Mafundisho yake tuyazingatie kwa moyo wa kweli, kwani anenayo yametoka kwa Mungu Mwenyezi.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, ndugu zangu wa Luguru kutoka Matombo Msalabani wanasema Ecce Sacerdos magnus qui in diebus suis placuit Deo, yaani tazama kuhani mkuu ambaye siku zake alimpendeza Mungu. Anayezungumziwa hapa ni Askofu mstaafu Telesphore Richard Mkude wa Jimbo Katoliki la Morogoro nchini Tanzania, ambaye alizaliwa tarehe 30 Novemba mwaka 1945. Tarehe 16 Julai mwaka 1972 akapewa daraja takatifu ya upadre. Tarehe 18 Januari mwaka 1988 Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili akamteua kuwa askofu wa Jimbo Katoliki la Tanga na kusimikwa na Kardinali Lauriani Rugambwa, askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam tarehe 26 Aprili mwaka 1988. Tarehe 5 Aprili mwaka 1993 Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili akamteua kuwa askofu wa Jimbo Katoliki la Morogoro. Tarehe 30 Disemba mwaka 2020 Baba Mtakatifu Francisko akaridhia ombi lake la kutaka kung'atuka kutoka madarakani. Katika mahojiano maalum na Redio Vatikani, Askofu mstaafu Telesphore Richard Mkude wa Jimbo Katoliki la Morogoro anabainisha kwa ufupi historia ya maisha na wito wake wa daraja takatifu ya upadre. Katika mahojiano haya tunaye Askofu Lazarus Vitalis Msimbe wa Jimbo Katoliki la Morogoro anayepembua kwa kina na mapana kuhusu zawadi na wito wa daraja takatifu ya upadre.
Historia fupi ya maisha ya wito wako unapojiandaa kumtukuza na kumsherehekea Mwenyezi Mungu kwa zawadi hii ya daraja takatifu linalopata utimilifu wake katika uaskofu toka Tanga na leo hii Morogoro.
O Malitina, o Malitina, Malitina, o Malitina.
Mimi naamini kwamba nyuma ya kila wito wa mtu ni Mungu mwenyewe. Akikuita ukimwitikia, basi atakufanya chombo chake mikononi mwake na utatimiza yale anayotaka uyafanye, lakini ni kwa neema yake na kwa uongozi wake. Lakini Mungu anamwita kila mmoja kwa namna tofauti, anatumia chambo tofauti kwa kumwita kila mtu. Mwalimu mmoja anaitwa Pius Makwege wa Mgeta, kwamba wanamfahamu, alichora ubaoni shule mbalimbali, jina la kila shule na kutoa sifa zake, lakini baadaye aliandika Bagamoyo, herufi kubwa kabisa, na kutueleza hapa ndipo wanapoundwa mapadre. Hii ilikuwa na mvuto wa pekee kwangu kwanza. Na nyumbani wazazi wakasema kwamba kwa kweli wanafunzi wanaosoma kutoka Bagamoyo ndio wanaonekana kwenye adabu na wenye heshima nzuri jijini. Hii pia ikawa ikanivutia kuwa mtoto mzuri mwenye heshima, mwenye adabu kijijini. Lakini lazima tumpate mmoja anaitwa Eli, kama yule Eli aliyemsaidia Samueli. Samueli alikuja pale hakujua namna kuitikia Bwana, ilibidi mmoja amwelekeze kwamba ukisikia hivi ndio sauti ya Bwana, na kila mara ukimuuliza Bwana nifanye nini, atajibu. Nikafika kuwa padre na niliomba Mungu kwamba katika kuwa padre, Mungu nisaidie hata mara moja nisikatae amri yoyote ya kuhama popote napopangwa, na pili nisiombe kwenda kusoma. Nikiambiwa kwenda kusoma nitakwenda, lakini sitadai nikasomeshwe. Tatu, sitaomba uhamisho. Nitajaribu kuishi vizuri nisipate uhamisho kwa makosa, lakini sitakataa uhamisho. Haya matatu niliyaweka mwenyewe. Sasa nimefanya kazi kwa namna hiyo, na nimefanya kazi kila miaka miwili nilipata uhamisho kwa mahali pengine. Nimejifunza kuweza kutii, na kwa kweli nisema sisi kataa kila miaka miwili, na kila ikifika mwezi Septemba najua sasa nitahamishwa. Kwa hiyo najiandaa tena kuhama, na hatimaye ikajikuta kwamba tumeendelea na upale miaka yote hiyo. Kama ujuavyo, si rahisi mtu kujijua mwenyewe kwa yote, na kwa kazi kama uaskofu hakuna kujaza fomu au kuomba naomba niwe askofu wa mahali fulani au popote pale. Ni lazima kanisa likuombe. Ndipo liliponiomba niende Tanga, wala sio Morogoro. Kwa hiyo nilipopata upadri niliweka moto ya usiseme mimi mtoto mdogo, utakwenda kwa kila mtu kutuma, kila mtu kutuma na kwa kila mtu utakaye kwake. Katika kupaa kuwa askofu katika jimbo ambalo sikuwahi kukaa humo miaka ya nyuma, nilichukua moto ya Bwana ndiye mchungaji wangu. Sasa naweza kusema mengi zaidi, lakini kifupi sana nasema Changamoto zimekuwepo, sikukosa misaada ya watu mbalimbali. Na katika uaskofu kabisa nimeshangaa kwamba hata wazee walikuwa wepesi kutii katika niwaelekeza, na hii ilishangaza, kumbe hata wazee wananitii. Ilibidi nijinyekeshe zaidi na niweze kuwatendea vyema kadri ninavyoweza. Mungu azidi kunisaidia.
Ni lipi ambalo ungependa kumwambia Mungu na watu wake?
Ningependa kwanza kumshukuru, nimshukuru kwa yote nilifanikiwa, kwamba hakuna jema, hakuna mafanikio yote niliyofanya ambayo hayakutoka kwake, na pengine nimeshangaa mwenyewe kwa yale ambayo yametokea. Lakini la pili, nimejitambua sikustahili na wala si stahili. Kumbe kuna nafasi kwangu ya kujutia yale ambayo sikufanya vyema kama alivyo Mungu alivyotaka niyafanye, wala sina sababu kutoa sababu na visingizio vingi, sikufanya, sikutimiza. Kumbe katika miaka mingi namna hiyo kunaweza kuwa na makosa mengi, na inawezekana kwamba ningeweza kufanya vizuri zaidi, nafasi daima ilikuwepo. Lakini namshukuru kwa yale aliyoniwezesha na kunifikisha hapa, namrudishia shukrani yeye, na yale ambayo sikuyafanya vyema, kazi yangu ni kumwomba toba anisamehe. Na napoomba hivi, naomba pia wale ambao wameguswa kwa namna moja nyingine, kama ni kwa upande wa uzuri, wamshukuru Mungu pamoja nami, na kama waliguswa kwa upande mbaya, basi wanisamehe, wanisamehe kufanya toba kwa hayo niliyoyakosea. Kwa vyote vile, Mungu Kristo ndiye tumaini letu na atabaki ni yeye Bwana wetu na Mungu wetu.
Askofu Lazarus Vitalis Msimbe wa shirika la Wasalvatoriani, lakini ni askofu wa jimbo Katoliki la Morogoro tangu mwaka 2021 Septemba. Basi ninamshukuru Mungu kwa zawadi ya wito wa upadre na sasa wito wa uaskofu. Katika nafasi hii napenda kuzungumzia kidogo kuhusu wito wa upadre na uaskofu, hasa hasa jubilei ya miaka 50 ya Askofu Telesphore Richard Mkude, askofu mstaafu wa jimbo Katoliki la Morogoro. Upadre ni wito na ni zawadi kutoka kwa Mungu. Basi padre ni kama baba. Padre ndiye anayewatayarisha watu, pamoja na kwamba kazi yake ya kwanza kabisa ni kuhubiri neno la Mungu, lakini basi padre ana kazi ya kumleta Kristo kwa watu, na hasa katika maadhimisho ya sakramenti mbalimbali, ikiwa hasa hasa sakramenti ya Ekaristi Takatifu inayoadhimishwa kwenye ibada ya misa takatifu. Padre ni kama baba, ni kiongozi anayeweka mipaka na miongozo ili kuweza kufikia nidhamu, wale wanaomfuata au waamini waweze kuishi ile nidhamu ya Kikristo. Kwa hiyo kama baba, padre ni kiongozi, lakini pia ni mwalimu, na hivyo kwa njia ya huruma anawasaidia watu waweze kupokea huruma ya Mungu kwa kupitia sakramenti mbalimbali, lakini pia na matendo ya huruma. Nikiingia moja kwa moja kuhusu jubilei ya Baba Askofu mstaafu Telesphore Mkude, basi niseme kwamba yeye ataadhimisha jubilei yake ya miaka 50 ya upadre mnamo tarehe 21 mwezi wa Julai mwaka huu wa 2022. Itafanyika ibada ya misa takatifu tarehe hiyo ya 21 kumshukuru Mungu kwa zawadi hiyo ya wito wa miaka 50. Ibada hiyo lakini itatanguliwa na masifu ya jioni tarehe 20 kwa nia hiyo hiyo ya kumshukuru Mungu, kumsifu na kumtukuza kwa zawadi hiyo ya wito wa upadre miaka 50. Wakati tunampongeza Askofu Telesphore Mkude baada ya kustaafu kwake, tukiwa tunampongeza yeye alitoa shukrani zake nyingi kwa sisi tuliokuwa tunampongeza kwa kazi, kufanya kazi kama mchungaji, kama askofu miaka 33. Basi alianza kwa maneno ya shukrani kwa njia ya hadithi akisema kwamba binadamu sisi ni tofauti na wanyama. Wanyama wakizeeka, kuna tabia ya wanyama ambao hawajazeeka kuwaacha wale wazee peke yao. Mfano kama simba. Simba akizeeka, wale ambao Wako katika kundi lake. Kwa kawaida simba wanakuwa kwenye kundi au kama familia. Kumbe simba sasa akiwa kijana anakamata wanyama, anakamata nyama wanakula kama kawaida. Lakini simba anapozeeka anakosa nguvu, hana nguvu ya kupigana na nyati au wanyama wengine, na hivyo anavyozidi kudhoofika, kundi au familia wanamuacha, kwa sababu sasa hana nguvu, hana faida, na wao wanakwenda kwa kasi kidogo. Yule simba ni mzee, hawezi, anakwenda polepole, basi wanamwacha mpaka anajifia mwenyewe. Yeye alitolea mfano huo kwa kutushukuru kwamba sisi kama binadamu hatupo kama wanyama. Kwa hiyo tunapoona wenzetu wanazeeka, tunawaheshimu na kuchukua nafasi ya pekee ya kuwatunza. Kwani Baba Askofu Telesphore Mkude baada ya kustafu kwake tulimjengea nyumba na kuendelea kumtunza. Kwa hiyo alishukuru sana kwa tendo hilo na kuonesha kwamba kweli sisi binadamu tunawajali binadamu wenzetu wanapozeeka. Kumbe kwa miaka 33 kama askofu aliweza kufanya kazi katika majimbo mawili. Alipoteuliwa kuwa askofu, aliteuliwa kuwa askofu wa jimbo Katoliki la Tanga na alifanya utume huko kwa muda wa miaka 5, na baada ya hapo ndipo akahamishiwa jimbo Katoliki la Morogoro ambako amefanya kazi sasa miaka kama 28, na aliweza kuadhimisha jubilei yake ya miaka 25 ya uaskofu akiwa jimboni Morogoro. Sasa mwaka huu tarehe 21 Julai tunaadhimisha miaka 50 ya upadre wake kwa nia ya kumshukuru Mungu, kumtukuza, kumuomba kwa zawadi ya wito aliyomjalia. Mimi kama askofu wa jimbo Katoliki la Morogoro sasa napenda kutoa shukrani nyingi kwake yeye mwenyewe na kwa Mwenyezi Mungu kwa kumjalia nguvu mpaka sasa. Niseme wazi kwamba pamoja na kwamba amestaafu, lakini ananisaidia sana katika shughuli nyingi za kitume, ikiwa ni pamoja na maadhimisho ya misa takatifu katika dominika mbalimbali, katika parokia mbalimbali, lakini pia maadhimisho ya masakramenti hasa kipaimara katika parokia mbalimbali. Kwa muda wa kipindi sasa miaka miwili mitatu ananisaidia katika utume huo, na hivyo ninamwombea Mungu azidi kumjalia afya njema hata baada ya maadhimisho haya ya miaka 50 ya upadre wake aweze kuendelea kutoa huduma za kitume, huduma za kiroho kwa kushirikiana nami katika kuwatakatifuza watu katika jimbo Katoliki la Morogoro. Hivyo basi ninamtakia tu afya njema, namwombea na baraka tele na neema za Mwenyezi Mungu aweze kudumu katika wito wake na katika uzee wake na hekima yake, kanisa kwa ujumla na jimbo la Morogoro liweze kunufaika utume na huduma zake.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, wande natamani nifike Matombo msalabani kwenye machungwa kibao na Mtibwa kwenye shugakeni. Kutoka studio za redio Vatikani, kama kawa ni mtoto wa mkulima, Padri Richard Mjigwa.